Haya ni matangazo ya MTV tukutangazia Afrika ya Kati kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo kutoka hapa nchini. Kwa niaba ya wote utakayewasikia, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Hujambo na karibu tena. Kwanza muhtasari wake. Jaribio ya mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yazusha maoni tofauti. Rais wa Iran huenda amefariki baada ya ndege lake kufanya ajali nchini humo. Ni yale tu kati ya yale mengi tuliyoandalia katika ukurasa huu wa matangazo. Karibu tena na hapa kwanza habari zenyewe.
Endelea kusikiliza MTV.
Kinshasa. Jaribio ya mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezusha maoni tofauti katika wakaaji mkoani Kivu Kaskazini, baadhi yao wakileta maoni tofauti.
Kwa kweli ile coup d'etat ilikuwa ni kitu ya kushtusha sana kwetu sisi raia wa Jamhuri ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hasa sisi wakaaji wa mji wa Goma. Lakini tunajua mambo ambayo tunaishi na mambo ambayo tunasia hapa ndani ya mji wa Goma kuhusu vita ambayo imekuwa mashariki mwa nchi ni mambo ambayo imekuwa mambo magumu na makali sana, na kwetu hiyo coup d'etat inamaanisha kuona Felix Tshisekedi amekuwa na maadui wengi. Kuliweza kuwa na government yake Kabila, pia kumeweza kuwa watu ambao wamesema huyu atoke, labda mwingine atakuja atafanya hivi atafanya hiki. Wakati ya Kabila kulikuwa vita ya M23, lakini hata hii wakati ambapo Tshisekedi amekuja pia kumekuwa hiyo hiyo vita ya M23. Ndio maana mimi si kabisa sione chochote ambacho kingeligeuza mambo, kitu ambacho kingelichange hata wale wangelikuwa wamekamata pouvoir.
Ile pinduzi ingefanyika ama kudeta ingeweza kuwezekana. Kama mwananchi, sijui kama ninge ingine njia yenyewe tunaweza kuchagua, yenyewe tungeweza kuchagua isipokuwa kujiunga nyuma ya hao wapinduzi. Kitu tunashutumu tu ni hiyo mzaa walikuwa wanafanya kule, kwa sababu ndani ya context ya leo ya inji vitu kama hivyo ni vitu ambavyo havitusaidie, ni vitu ambavyo vinarudisha inji, inarudisha demokrasia nyuma sana. Ya muhimu ni kuwa tuweze kuikala kwa pamoja, tuone namna ya kujenga inji na ili raia waweze kufurahia. Mingine mambo hiyo ni mzaha kabisa.
Wakati huo huo, wanachama cha UNC cha Vital Kamerhe wamesema hawafurahishwi na jambo hilo ikiwa lililenga kumuua kiongozi wa chama chao. Emmanuel Tembo Kalimuli ni mmoja wa chama cha UNC katika mji wa Goma.
Wanajua kama hakuna ushirika kati ya rais na bwana Vital Kamerhe, na watu wanaona kama tukawaacha waungane siku nyingi, bwana Felix atatumika vizuri na watashindwa namna ya kumgandamiza. Ndio maana unaona mbele ya kufanya uchaguzi kamilifu wanaanja kusumbua, wanasumbua, wanasumbua na hata wanataka kumuondosha duniani. Ile yote sema wanataka waache bwana Felix akuwe kama yatima, asiwe na mtu mwenye iko na ushirika naye, wanatumika kindani ili nchi yetu siku moja pate usalama. Ile mambo inapitikana Goma, inapitikana Beni, inapitikana Bunia na ili ilipitikana Kinshasa, ina ushirika, ina muungano. Inaweza kusema ni watu muelelea ndio wanafanya mambo ile, wanasema tupimie kwanza kule Kinshasa kama mambo itakuwa namna gani, na hivi wameshindwa, ile inawapatia kusikitika. Ndio maana unaona wiko wanafanya juu chini, na usishangae kusikia tena fasi ingine wanasababisha ukosefu wa usalama, kuangalia namna gani muhula hii ya bwana Felix isipate kuzaa matunda, waseme Felix ya kutumika, Felix ya kuongoza vizuri.
Upande wa upinzani wamesema kwamba hiyo ni mchezo wa Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gisile Shauso amesema hadi sasa serikali haijatangaza kusitisha usafirishaji kwenye viwanja vya ndege nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hiyo imeonekana kuwa wazi ni njama ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi hatuyaweza kusema kama ni mambo tunaweza weza kuyashuhudia kama ni ya ukweli ama ni ya uongo. Huenda tunafahamu kama ikakuwa kudeta, kutakuwa mambo fulani fulani yenye anaweza kuwa na comportement fulani yenye wa autorite wanaweza kuwa nayo. Huenda wanaweza weza kusema watu wabaki kwanja nyumbani kabla dakika fulani, waweze kuanja kuangalia kama hawa watu wanaweza kuwa wamepatikana wapo. Watu kwanja kufikia kungambo ya aeroporo, watu kwanja wasiweze kupanda na wengine wasiweze kukuya.
Ile inakuwa iko mamezire zenye zinaweza kuonesha watu ya kama kitu kenye kinafika hakiweze kueleweka. Me huenda wakati yenye inakuwa muda fulani wanakia sema kila mtu afanye kazi yake na mambo fulani fulani yenye inakuwa pale hatuweze kuyaelewa, kwani kudeta kusema inaenda anja tena kwake Kamerhe, na watu wenye wanakia fanya iko kitu wanakuwa na mshimamo, wanakuwa na kitu kenye wanayua, tunaenda hapa tutafika ni kwa rais, ni kwa mtu fulani. Wakati wanaanja kule wanapambana, wanafika ku Palais de la Nation, wanafanya yenye wanaweza weza kukamata na mapicha na kukamata na vitu fulani. Sisi paka pale haiyaweza kuweza kutupatia kabisa gisi tunajua kama kudeta ni nini, hatuyaweza kabisa kuweza kureunir maelema zote ili nasi tuweze kusema kama ni kudeta. Maiko mambo yenye natushangaza.
Hata hivyo tumezungumza naye Laurent Mugiraneza, mchambuzi wa kisiasa katika kanda la maziwa makuu, na hapa ameleta hisia zake.
Sisi kama wachambuzi wa masuala ya kisiasa tunaendelea kuhuzunika kuona kama bado nchi yetu iko imevamiwa na M23 na wafadhili wa Rwanda na Uganda. Ni kama vile mwaliko kwa rais wetu Antoine Felix Tshisekedi na government yake, sababu najua kama hii ni karibu miezi 6 tumekusha kufanya uchaguzi, lakini bado government hayatokea. Malalamiko ya wakaaji ni kwamba hatuna haja mapinduzi kwa wakati kama huu wa sasa, lakini pia ni angalisho kwa rais na government yake na wote wanabunge wa Kongo ya kwamba wafanye haraka ili watie government, na government imechelewa sana. Yaani rais wetu amesha kupewa angalisho kutosafiri safiri, sababu kuna watu pembeni wenye kutaka sasa kumnyang'anya mamlaka na madaraka kwa kinguvu, ila tunaipiga marufuku na hatutaki mambo kama hayo. Waache rais na government yake waweze kutengeneza vema ili tupate amani hapa kwetu Nord Kivu.
Tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wanaokimbia vijiji vyao kutoka milima ya Mitonga, Ngunga, Murambi, Kashenda na Bweremana na kutoka katika milima ya Lukala, wakazi hao waomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha hali ya usalama ili warudi kwenye vijiji vyao kwa haraka. Baba huyu ambaye ni mkimbizi ambaye amepoteza vitu vyake amezungumza muda mrefu na MTV.
Tumia ni ya kumuleta asante, asante kwa kuya kuona kwenye tulikimbilia. Ombi yenye tuko nayo ni amani tu, kama tunaweza kupata amani tunarudia kumgini kwetu, inaweza kuwa mzuri. Bari pie nilikuwa na mbuzi, bari pie nilikuwa na kuku, nilikuwa na bata, vyote walipie, sina kitu hata kimoja. Nilienda hivi na hii nguo yenye nilikuwa navaa ni ile tu na mke wangu na watoto.
Tunasikia hata wengine walikufa njiani, wengine wanavunjika.
Ndio, wengine walikufa kabisa, walikuwa wanakutana na masasi wanakufa, wengine wanavunjika. Hata mimi tu nani niko hapa, lakini niko naenda sababu ya kuvunjika juu ya kukimbia.
Tumechagua kubakia hapa sababu kuna wale ambao walijitoa kurudia katika mungini. Mingini zetu zinazungulikiwa na wajambazi wale wa teroriste wale ba M23. Wamoja walienda kule, wakati walifika kule waliuawa. Hapa juzi ya juzi wamoja waliuawa ambao walikuwa wamerudia, na hali za ubakaji ni mingi zinafanyika na watu wanakosa warudie ama wabaki wapi. Ombi kabambi ambayo tunaomba kwa baba wetu wa jimbo ya Nord Kivu, tunamuomba atufikishie hii hitaji yetu ya amani. Presida, papa presida, kama anaweza tuletea amani katika mitaa yetu kwetu tulitoka, katika mingini yetu kwetu tulitoka, kusudi tuweze walete amani kusudi tuweze turudie katika mamungini zetu.
Tanzania. Kijana mmoja mkaaji wa mji wa Kisulu mkoani Kigoma ambaye hajatambulika majina yake afariki wakati akijaribu kuiba nyaya za umeme aina ya kopa kwa kijichubua na kisu kutoka kwenye transformer ya eneo la mtaa wa Kiganamu mjini Kasulu nchini Tanzania. Kutoka Kasulu mkoani Kigoma, mwandishi wetu wa habari Trofan Odas na habari kamili.
Huyu kijana anakadiriwa kama miaka 17 hivi.
Wamemkuta hapa amelala hapa 17.
Hapa
Ili mrusha.
Kama walikuwa zaidi ya mmoja.
Sasa mmoja.
Ni sauti za baadhi ya wananchi hapa mjini Kasulu mkoani Kigoma ambao wamefika eneo la tukio na kushuhudia mwili wa kijana huyo ambao ulikuwa umelala chini ya transformer ya umeme katika eneo la Kiganamo.
Kama walikuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo alipoona huyu amedondoka na yeye alishia mwenzake.
Kwa hiyo waya wa kwanza ule upande ule walichukua. Siku nyingine.
Wanasema hii ni mara ya pili. Wanaiba mara ya kwanza walichukua.
Mashuhuda hao wanasema hilo ni fundisho Kwa wenye tabia kama hiyo, na haya ndiyo madhara ya wizi. Na hawakuishia hapo, wakathibitisha na usemi kwamba heri ya kidogo cha halali kuliko kikubwa cha haramu.
Ni tukio ambalo linasikitisha. Kwanza hawa vijana ndo miongoni mwa wale wanaoharibu miundombinu ya serikali, lakini sasa siku zake naona zimefika, amefariki. Lakini iwe fundisho kwa wale vijana wenye tabia mbaya, kwa sababu wapo wanaoiba mabomba. Serikali inaweka miundombinu kwa ajili ya maji, huduma kwa wananchi kweli, na inasikitisha kwa sababu hususan kama wazazi wao watakaposikia, wanapelekewa taarifa kwamba mtoto wao amefariki na amekutwa eneo la tukio, ambapo ilikuwa jana walikuwa wote, halafu leo hii kijana ametoweka katika mazingira hayo. Kwa kweli sio nzuri sana, nasikitisha sana. Semekana hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza walikuja wakachukua, alikuwa anakuja kuchukua nyaya kwa nia kujipatia kipato.
Hii iwe fundisho kwa watu wengine waliobaki, watoto vijana wengine wasizoee. Mtu akikamatwa anaweza kapigwa miaka 30. Mimi nimekuta alishafariki.
Meneja wa TANESCO wilaya Kasulu mkoani Kigoma, Mhandisi Danford Yungu amethibitisha kuwepo kwa tabia ya wizi wa nyaya za umeme na kuharibu miundombinu ya umeme, na kwamba kulingana na tukio hilo limewasikitisha kwa kuwa zipo njia mbalimbali halali ambazo vijana wanaweza wakazitumia zikawasaidia kujiingizia kipato.
Leo asubuhi tulipata taarifa hapa ya kijana mmoja amenaswa na umeme eneo la Kiganamo. Matukio ya namna hii tulianza kuwitness hasa hasa kwenye eneo hili la Kiganamo. Hazijapita siku hata nne, leo nafikiri ni siku ya tatu kama sitakosea. Eneo lile lile wameenda wamekata waya ule ule, wakafanikiwa huo mmoja, lakini mwingine ukaweza kumpiga baada ya kuvuta kuutikisa sana, ukaweza kumpiga. Kiuhalisia tukio kiliangalia ni kama alikuwa na wenzake hivyo, wakawa wanapambana kung'oa baadhi ya nyaya zilizokuwa kwenye transformer ile. Sasa baada ya kufika na mimi eneo la tukio pale, nikaona ni kweli, nika witness nyaya kadhaa zimepotea, hazipo pale, nyaya ambazo kimsingi zilipaswa kuwepo, na nyaya moja imemsogelea yeye mwenyewe baada ya kuivuta na ikamuua ile nyaya, sababu imemsogelea ikampiga na shoti ikamuua. Kwa hiyo ukiangalia tukio lilivyo ni kama wizi ambao ulikuwa umechangiwa na watu zaidi ya mmoja, sababu hatukukuta vifaa pale, lakini nyaya, baadhi ya nyaya zimeondoka. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa na wenzie, wenzie wameondoka na baadhi ya nyaya.
Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40, na hapa Mhandisi Danford anaendelea kusisitiza jamii kuacha tabia ya wizi sanjari na kuepuka kufanya shughuli mbalimbali kwenye maeneo hatarishi, hasa katika njia zinazopitisha nyaya za umeme.
Ukiangalia angeweza kupambana na future kubwa, umri wake ukiangalia sasa ni kama anavuka hata miaka 20, lakini ndio hivyo imetokea, kapoteza maisha. Yaani miundombinu inapojengwa inajengwa kwa ajili ya kuwapelekea wao huduma za umeme. Sasa ikitokea baadhi yetu tunahujumu tena miundombinu ya namna hii, changamoto zinakuwa nyingi. Tuwakanye sana vijana wetu waweze kujishughulisha na shughuli ambazo ni halali. Hizi shughuli za wizi sio shughuli rafiki kabisa.
Ni ripoti kutoka hapa mjini Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas.
Iran. Rais wa Iran Ibrahim Raisi huenda amefariki baada ya helikopta yake kuanguka nchini Iran, kwa mujibu ya baadhi ya vyombo vya habari nchini humo. Utafiti katika eneo la ajali waendelea. Msemaji wa shirika la Hilali Nyekundu ametangaza kuwa waokoaji watatu waliohusika katika shughuli za kutafuta helikopta ya rais wa Iran Ibrahim Raisi wametoweka. Ripoti zaonesha kuwa helikopta iliyokuwa ikibeba Rais Raisi Ibrahimu ilianguka kaskazini magharibi mwa Iran. Mamlaka zinasema timu za uokoaji zinajaribu kufika eneo ambalo tukio ya helikopta ya Rais Raisi Ibrahimu ilitokea. Na ni kwa habari hiyo kutoka Irani ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV ikitangaza kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika kipindi hiki cha matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiawere, kwaherini.